Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na Uchebe, Uchebe wa Yanga wanakwambia tunapiga kichwani tu. Kwanza Uchebe, kabla ya kupiga kichwani, tuanzie bwana kwa ndugu zenu bwana, tumeona ameshusha chuma tayari bwana. Wanakwambia goalkeeper bora Yakubu Suleiman katua pale. Uone kuna maafa makubwa, muone kama mkichungulia mnaweza mkashindwa kuliona lango vizuri pale.
Golikipa?
Bora.
Golikipa bora. Yaani Yakuba Suleiman awe golikipa bora mbele ya Yanga.
Wewe uone?
Yaani kwa washambuliaji wa Yanga. Lassine Kouma, Celestin Yekua, Andy Boeli, Prince Dube, Clement Mzize.
Ndio.
Afu awe bora.
Hawezi kuwa bora.
Pale Tanga tulimfanya nini? FA.
Mlimshenyenta.
Pale Tanga tulimfanya nini?
Mlimshenyenta.
Sasa unapomwambia golikipa bora kwa nani?
Hawezi kuwa.
Golikipa bora kwao. Walivyocheza JKT na Simba, si alikuwa man of the match? Yakuba Suleiman alivyocheza na Yanga. Umenielewa? JKT na Yanga alishaikuwa man of the match.
Hajawahi.
Sasa unamwambiaje golikipa bora? Golikipa bora kwao.
Oh, ni kwa.
Umenielewa?
Ndio.
Sisi tukihitaji jambo lolote pale ni dukani kwetu.
Ni dukani.
Ni dukani tunachukua muda wote.
Ah, ni bidhaa zenu zile.
Zile ni bidhaa ambazo ziko barabarani. Umenielewa? Hazijafungiwa. Kwa muda wote na saa yote tukihitaji jambo letu tunatekeleza. Yes. Kwa hiyo usiseme golikipa bora mbele ya Yanga. Sema golikipa bora kwa timu nyingine. Umenielewa? Kwa hiyo yeye hata mimi niwaambie kitu kimoja. Simba hata wangemshusha golikipa kutoka Man City, angeshuka golikipa kutoka Liverpool, angeshuka golikipa kutoka Tottenham, bado kwa Yanga angefunga.
Kuchungulia pale pale bado kuko.
Sisi tungemfunga. Umenielewa? Sisi tungemfunga, yani tunamfunga mchana kweupe, hakuna maelezo.
Game funga. Hiyo inaonyesha nini yani?
Golikipa wangapi wamepita pale Simba tumewafunga?
Wengi
Umenielewa? Huyu Pinipini Kamara amemsifia mara ngapi?
mara nyingi mmemweka.
Tumemweka tujamweka?
Mmemweka.
Ayubu Lakledi alikuwepo, aliwekwa kuwekwa?
Aliwekwa.
Aishi Manula aliwekwa hajawekwa?
Aliwekwa.
Tena golikipa nambari 1. Kuna golikipa mwingine bora aliyoitokea ardhi ya Tanzania zaidi ya Aishi Manula?
Hamna hadi sasa hivi.
Tukubaliane, mpaka sasa hivi rekodi yake anashikilia Aishi nani?
Mpaka sasa hivi.
Manula aliwekwa kuwekwa?
Aliwekwa.
Sasa Yanga kwamba Simba anaweza kumzuia Yanga?
5. 5.
Ndio maana nakuuliza golikipa bora Tanzania mpaka leo hii tunatafuta golikipa kama Aishi Manula alifungwa 5.
5.
Kuna golikipa gani Simba atamweka sisi tushindwe kumfunga?
Si ndio huyo kaja?
Kaja yupi?
Saidia michuano mikubwa ya CHAN.
Pale Tanga tulimfanya nini? Tanga tulimfanya nini?
Mlimfunga.
Sasa hapa nani KMC tulimfanya nini?
Mlimshenyenta pia hivyo.
Sasa kwa golikipa bora wao wanajisimulia wenyewe. Wakikaa chumbani waseme tumesajili golikipa bora. Ila wakitoka waseme maumivu kwa Yanga ni yale yale.
Yale yale. Kipigo kipo pale pale.
Yani tunasema hivi. Msimu ujao ikiwezekana Simba wamweke upande, yani kuna miamba miwili. Miamba hii upande moja akae Pinipini Kamara, upande mmoja akae Yakuba Suleiman.
Miwili. Yaani makipa wale wawili.
Wawe wawili, bado Simba tunawafunga. Wao unachukuliaje Yanga? Brother, shuti moja tu, yani shuti la mguu mmoja
Shuti moja hilo.
la Lassine Kouma akalikunjua hivi, hamna golikipa atakayedaka. Na mazoezi haya ya kuogelea, mazoezi haya ya swimming pool, alafu mzuie Yanga anahitaji matokeo ya pointi 3. Nakuuliza, kombe limewekwa pale, Yanga yuko hapa anaunguruma.
Ndio.
Ah wewe.
Aliache.
Ah we. Unaanzaje?
Sio rahisi.
Yanga anakuwa hajaamua.
Hajaamua.
Umenielewa?
Kwa nyenyewe swala la kuchukua pointi zenu za kutosha kwa Simba ni kwa mpaka muamue wenyewe.
Yaani nikwambie kitu kimoja, ndio maana narudia tena kwa mara ya mwisho kwamba watafute golikipa yeyote bora duniani akae pale Simba, alafu wacheze na Yanga. Waone sisi tunavyomfanya. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Yanga Yanga tunavyokutana na Simba tunaona kama tumekutana na swala la mgonjwa kunywa uji. Lazima ni wajibu. Lazima atekeleze. Kwa hiyo labda hizo story wao wanasimuliana wao kwa wao vyumbani kwao, lakini sisi tulishavuka kitambo sana. Umenielewa? Tulishavuka muda mrefu sana.
Sio level zenu hizo.
Sio level zetu. Simba sio level yetu kwanza, lazima waelewe. Umenielewa? Yanga na Simba ni mbingu na ardhi. Umenielewa? We Simba leo unavyoizungumza sawa unazungumza mto. Yanga unavyozungumza ni sawa unazungumza bahari ya Hindi. Umenielewa?
Nakuelewa.
Sio kirahisi rahisi hivyo. Ndio maana tumeambia sasa hivi tunapiga kichwani.
Wewe kila anayekuja sasa hivi anakula za kichwa.
Kumbe mnamaanisha hiyo.
Tunakula za kichwa.
Hizo za kichwa hizo lazima mtu ale.
Tunasema hivi, wewe jichanganye unavyoweza. Na hii kauli mbiu tulioanza nayo, hii kauli mbiu hii itawatesa wengi.
Ulianza nayo. Wengi eh?
Mimi nawaambieni, mnaweza mkahisi Yanga kama tunaigiza hivi, tunafanya masiala. Hii itawatesa wengi.
Hamuigizi.
Hii nawaambieni tena itawatesa.
Wengi.
Hii yapiga kichwani. Napiga kichwani tu. Hii mimi nawaambieni bora aanze kutafuta vibali vya kushiriki ligi ya Zanzibar, watafute vibali vya kushiriki ligi ya wapi?
Hiyo hiyo. Warabuni
Hata Kenya waende tu. Ila ikiitwa NBC Premier League mateso.
pale pale.
Mateso.
Yapo pale pale.
Blaza.
Unafikiri mara nyingi Simba wanaumiaga katika sehemu gani kwenye kikosi chenu nyie? Ni mbele, katikati au nyuma? Ni sehemu gani ambapo Simba kuna kwa pagumu hata kupakamata?
Simba siku zote yote ni mbovu. Haina kusema afadhali mbele wala katikati wala nyuma. Umenielewa? Simba yote ni mbovu. Kwa hiyo tunavyozungumza Simba ni sana kusema unazungumza nguzo iliyoliwa na mchwa. Si umenielewa vizuri?
Kuelewa.
Kwa hiyo haina kusema pepote kuna afadhali au sehemu fulani kuna afadhali, hamna. Mwindi ukishabunguliwa umebunguliwa, tukishika unamwaga unga. Kwa hiyo tunasema labda sijajua Yanga ikaingia na huruma, ila naona kwa kauli mbiu ya kusema tunapiga kichwani tu, hii sioni kama Yanga inaenda kuwa na huruma. Inaweza kawa Yanga ya Stephane Aziz Ki, Yanga ya Khalid Aucho, Yanga ya kina Msonda na Yanga ya kina nani wale unajua, ile ilikuwa na huruma. Ila hii Yanga ya kina Lassine Kouma, Celestine Ecua, ina Andy Boyeli, ina Dumbia, ina Bara Conte, mgawa bahari ya Hindi.
Yanga hii?
Hii sioni kama inakuwa na huruma.
Wanasema Yanga hii haicheki na yoyote.
Hii haina huruma baba. Hii Yanga hii mimi naambieni.
Yanga hii. Hii hapa. Hii hapa yapiga kichwani.
Hii mimi naambieni, hii Yanga hii.
Hiyo hiyo.
Hii nyundo ambayo inatumika haina sehemu ya kutolea msumari.
Hiyo hiyo.
Kuna watu watatoka vibogoyo pale.
Acha bwana.
Mimi naambieni.
Hizo mnapiga
Unaenda na meno 32, unarudi bila meno. Mimi naambieni. Kwa hiyo mimi nawaambie tu kweli, kwa wakati huu tunavyokuwa tunapiga stori za Yanga, tuwe tunazungumza kama Yanga unaanza kukompea na Man City na Liverpool, Chelsea ambaye bingwa wa kombe la vilabu la dunia, sio?
kwa kumalizia.
Unaanza kukompea huko kwamba Yanga hii 2027-28 tunaanza kuiona kwenye kombe la dunia. Lakini sio uanze kusema eti Yanga ya kusema sijui kombe la Muungano, eti kombe la Mapinduzi, eti kombe la NBC Premier League hapa hapa tu nyumbani, si kombe la FA tu. Hiyo Yanga ilishavuka hizo level. Yaani hiyo ni kukusanya tu. Kusanya vikombe weka. Hii tunaita ni harambee ya kusanya vikombe weka kabatini, twende mbele kimataifa. Twende dunia itutambue.
Bwana Uchebe, shukrani sana.
Umenielewa?
Shakuelewa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa eh?
Yanga bingwa tena.
Mpaka lini?
Haizuiliki. Yaani nje ndani, yaani msimu huu ni nje. Msimu uliopita tumepiga mechi timu 12 nje ndani. Sasa msimu huu tunataka zote 15. Zote.
15
Hii tunakwambia hii ndio Yanga ya harambee, kusanya makombe weka
ndani.
sio ndani tu, Jangwani. Umenielewa? Yanga ya harambee kusanya makombe weka Jangwani.
Jangwani.
Hii ndio Yanga ya kina Lassine Kouma, Celestine Ecua, Andy Boyeli. Hii haicheki. Hii inapiga kichwani tu. Wewe ukileta kichwa inaku
Bwana Uchebe, nikushukuru sana.
Wapeni salamu Moma.
Ishafika hiyo.
Waambie Moma tunahitaji Moma.
Imefika hiyo.
Waambie Moma tunahitaji Moma.
Wapo njiani wanakuja.
Moma, unajua kifutu? Kuna nyoka moja anaitwa Moma Kifutu huyo.
Ndio nani wewe?
Anajulikana, tutapiga kichwani.
Shukrani.
Huyo.